Kwa kweli hali ya kikosi sio mbaya, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Timu inaendelea vizuri na hapa kambini kila kitu kinakwenda vizuri Avic Town. Leo tulikuwa tuna mazoezi ya kujipima kidogo. Mwalimu amekuwa anataka mechi za hapa na pale kujaribu kupima kikosi chake kinakwendaje, na tulikuwa tunacheza na Pan African ya jijini Dar es Salaam, timu hii ya ligi daraja la kwanza ambayo na yenyewe imejisuka kuhakikisha kwamba msimu ujao inaingia katika ligi kuu. Kwa hiyo katika kutest mitambo tumepata ushindi wa goli moja, goli limefungwa na Fiston Mayele, na mwalimu anasema kwamba bado anaendelea kukisuka kikosi, lakini mpaka Jumatano Alhamisi hivi atakuwa katika mwanga mzuri.
Kwa hiyo hii
Na ametoa maelekezo tu ya kuhitaji kwamba wachezaji watakaokuwa timu za taifa ambao wamemaliza michezo yao warudi kambini mapema, na ambao wakimaliza michezo yao kesho, kesho kutwa wawahi kurudi kambini kujumuika na wenzao ili aweze kupata ile chemistry nzuri ya kuwakabili wa Nigeria.
Bumbuli, hii ni ile mechi ya pili uliyosema kwamba mtacheza, ama kuna mechi nyingine ambayo mtacheza kabla mtanange huu dhidi ya Rivers United?
Hii ni mechi ya pili baada ya ile ya juzi. Kwa hiyo mwalimu amekuwa anaangalia kwamba baada ya mchezo wa jana, ile baada ya mchezo wa juzi, jana amefanya mazoezi kidogo, na leo baada ya hapa anaona kwamba kwa sababu wachezaji wamekuwa wako kambini muda mrefu, awape mapumziko kidogo ya siku moja, warejee kesho jioni. Yani baada ya hapa leo watatoka, watakwenda majumbani, wajue kuona familia na nini, kwa sababu baada ya hapa nadhani hatutakuwa na mapumziko yoyote, kwamba wachezaji wakishaingia kambini watakuja hapa baada ya mchezo wa River United, unajua ni wiki moja, kwa hiyo wachezaji wataendelea kuwepo kambini na kusafiri kuelekea Nigeria. Kwa hiyo nataka kutumia huu muda wa leo waende usiku na kesho wakapumzike mpaka kesho saa 1 jioni warudi ili waweze kuanza sasa mazoezi yenyewe kutoka kwenye mtanange wa dhidi ya River United. Ndio maana unaona sasa hivi bado tunapambana, lakini kama kutakuwa kuna mchezo mwingine basi program ya mwalimu mpya maana yake ataitoa usiku wa leo au ataitoa kesho asubuhi. Tutajua program ya wiki nzima ina nini kuelekea Jumapili. Kwa hiyo kama kutakuwa kuna mechi ya kirafiki hapo, basi tutajua baada ya kuwa program imetoka.
Na kwa ujumla hakuna mchezaji yeyote ambaye ni majeruhi, wote wako fiti.
Wachezaji wote wako vizuri kwa kweli. Wale waliokuwa majeruhi ambao ni Mapinduzi Balama, David Bryson pamoja na Yasini Mustafa wamekwisha pona, lakini sasa hawajaingia kwenye program kwa sababu wanaendelea na, yani wana program ya tofauti ya kufanya mazoezi tofauti na wenzao, hawajaingia kwenye program ya kuanza mikiki mikiki. Kwa hiyo tunaamini kwamba na wao muda si mrefu basi kwa kudra za Mwenyezi Mungu na matibabu wanayoyapata hapa watarejea kikosini muda si mrefu.
Na Mukoko pia yuko vizuri, manake hakujiunga na timu ya taifa.
Mukoko yuko vizuri na leo amecheza almost dakika zote 90, kwa hiyo wala hakukuwa na shida yoyote kwa upande wake, na kwake yeye hakuna shaka kabisa. Na wachezaji wengine wote naona wako vizuri, na waona kina Deus Kaseke wote kwa kweli wapo katika condition nzuri. Kwa hiyo wana Yanga waendelee kuwaombea, lakini pia waendeleze mshikamano kuhakikisha kwamba tunakuwa pamoja kuelekea kwenye mchezo huu wa klabu bingwa barani Afrika ili tuweze kupata ushindi ambao tunautarajia kwa kiwango kikubwa.
Ni Hassan Bumbuli huyo, pasi na shaka tumemsikia. Leo ni tarehe 5, siku 6 zimesalia kuelekea mechi yenyewe, naizungumzia siku ya 7 ya Septemba 12. Kwa mujibu wa ratiba hapa, mechi hiyo itapigwa majira saa 11 jioni. Kama kutakuwa na mabadiliko yoyote, basi utaendelea kupashana. Yanga kambi ya Morocco hawakupata mechi yoyote, tumeona kwenye kilele cha wiki ya Mwananchi, na wamecheza mechi ya pili leo sasa baada ya mechi ile dhidi ya Friends Rangers na kuwafunga goli 3-1. Leo wameshinda goli 1-0 dhidi ya Pan Africa. Mwalimu Hugo.
Kitu ambacho alichokifanya Yanga ni kizuri, lakini sasa tatizo moja ambalo linakuja, kuna wachezaji pale wako katika timu zao za taifa.
Ndio.
Kuna wachezaji pia wako katika timu yetu sasa ya taifa.
Ndio.
Sasa kocha kile alichokifundisha alafu sasa kwa kama amekigawanya, alafu anarudi, wakirudi kuja kucheza mechi ya kimataifa. Kwa hiyo hii itahitaji sana kwamba wakati mwingine kuangalia sijui nini kitachotokea.
Ndio.
Kwa sababu si mara ya kwanza Yanga alikuwa na bahati moja, kuna mwaka mmoja alikwenda kucheza Afrika Mashariki na Kati Uganda, waliondoka hapa paka bwana mmoja ambaye alikuwa yuko pale Gulamali alifika akasema timu hii inaondoka, lakini mimi sina imani nao. Lakini mambo aliyofanya kule akarudi na kombe hapa, yeye akawa kwanza kutoa zile deki zile za kama kuingiza mikanda kama matofali pamoja na TV. Alitoa baada Yanga kutoka kuna walikuwa moto kweli kweli.
Ndio.
Mohamed Hussein kweli. Kuna pale katikati kuna Saidi Mwamba Kizota alikuwa anafanya kazi kule pembeni, kuna Lunyamila alikuwa anafanya kazi si ya kawaida.
Ndio.
Ile haikutokea, lakini walivyoondoka pale sasa sijui hii itakuwaje, lakini ndio timu zetu, ndio maandalizi yetu. Sasa tu tuna washabiki watulie. Unaona, unajua shabiki yeye saa zote anatamani tu kwamba timu Ukimuuliza anapanga wachezaji, yuko huyu yuko huyu, jambo linakuwa.
Kipata ushindi
Lakini wakati huo anakuwepo huyu na huyu, jambo haliwi. Unaona sasa wastahimilivu na hii timu sasa mpya, basi wasubiri kwanza.
sawa, wawe wastahimilivu. Hii timu sasa mpya, siku 6 zimesalia.
Yeah.
Hans.
Kwanza ni bonus kwa mwalimu Mohamed Nabi. Kwanza wachezaji wake wote wako fiti. Unajua kama unaelekea kwenye mashindano afu kikosi chako chote unaona kiko fiti, basi inakuwa ni bonus kwa upande wako.
Ndio.
Nadhani sasa hivi mwalimu hii wiki moja ambayo imesalia before tarehe 12 ni muda ambao anatengeneza tunasema zile link, jinsi ambavyo wachezaji watakuwa na link up uwanjani, lakini pia anatengeneza zile kodi jinsi ambavyo atakuwa anawafunga wapinzani. Kwa hiyo ni wiki ambao itakuwa ni muhimu sana. Nadhani kesho kutwa Jumanne wachezaji ndo watakuwa rasmi sasa kambini kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wa tarehe 12. Hapo wanapata break kwenda kurefresh mind, kwenda kuziaga familia, kwa sababu wakirudi kambini ni moja kwa moja mpaka ile mechi ya tarehe 19 ambao watacheza Nigeria kule.
Ndio.
Kwa hiyo ni kambi ambao sasa hivi unahitaji wachezaji wawe wanasikilizana, benchi la ufundi liwe linasikilizana, lakini pia support kwa wananchi iwe ni kubwa. Unajua wananchi, timu yenu inatakiwa kushinda kwa margin kubwa au kwa idadi kubwa ya magoli, ili unapokwenda ugenini unakuwa na mtaji, alafu wewe mwenyewe unakuwa na confidence kwamba tayari tuna mtaji mkubwa sana. Haya mashindano ya Afrika unaweza ukashinda goli 3 mtu akaenda kupindua, au goli 2 mtu akaenda kupindua. So unahitaji ukipata nafasi mpinzani wako unamshindilia kweli kweli.
Na Nasiri, nikija kwako hapa, inatakiwa kwelikweli wachezaji wajitoe, lakini pia mwalimu Nabi inabidi akune kichwa kwelikweli, kwa sababu hata mwalimu Hugo Seseme hapa tayari ashatoa tahadhari. Tunafahamu hilo kwamba kuna wengine wapo katika majukumu ya timu ya taifa ama timu zao za taifa, na hata pia juzi nilivyozungumza na Bumbuli niliambia ni jambo ambalo kidogo lina changamoto yake, lakini hakuna namna, lazima tu kulikabili ili kwenda kuwashindilia Rivers United. Maana lazima kuwashindilia. Lazima kuwashindilia.
Lazima.
Ndio.
Nafikiri hamna namna nyingine ambayo Young Africans wanaweza akafanya ili kuepukana na hili. Ndio tayari limewakabili, tournament zipo mbele yao. Kwa hiyo kilichobaki ni Nabi kubaki na wachezaji ambao yupo nao, angalie jinsi gani ambavyo anaweza akafanya nao kazi. Uzuri ni kwamba baadhi ya wachezaji ambao ni wageni, tunazungumzia hao waliosajiliwa wapya, wengi wao wanaonekana wapo na timu.
Ndio.
Nafikiri ni Khalid Aucho peke yake ndio ambaye yupo kwenye timu yake ya taifa ya Uganda. Kama kuna mwingine na Yannick Bangala.
Na Yannick Bangala ambaye alichukua nafasi ya Mukoko.
Yes, kwa hiyo unaweza kuona, na si lazima labda kama umesajili wachezaji wengi hivi alafu kuna tournament ambazo zipo karibu, sio lazima kulazimisha wachezaji wote wale wapya uliowasajili kuweza kuwatumia. Unaweza at least ukatumia watatu ama wanne kulingana na quality ya kikosi chako ulichokuwa nacho season iliyopita.
Hata golikipa pia Diarra yule pia.
Yes.
Diarra pia yupo na timu ya taifa ya Mali.
Yeah, Diarra yupo na taifa na timu ya taifa ya Mali. Kwa hiyo nafikiri Nabi anaweza akaopt kwenda na wachezaji wake wengi ambao walicheza season iliyopita ili kuwa na chemistry nzuri. Kusema uweke wachezaji wengi wapya, inawezekana wachezaji wakawa wanakosa vitu mbalimbali. Tumeangalia mechi ile ambayo Yanga walicheza na Zanaco, kwanza walikuwa wanakosa chemistry ya wachezaji, lakini vile vile walikuwa wanawaona kama fitness level yao haipo nzuri. Kipindi cha pili kwa kiasi kikubwa sana walidrop sana. Kwa hiyo mimi naamini wachezaji watakaotumika wengi ni wale ambao washajuana vizuri, washatengeneza partnership nzuri ili kuondoa hizo excuse mbili. Kwanza ni fitness level na cha pili ni hiyo chemistry ya wachezaji.